Wahenga walinena kuwa ujana ni moshi na ukienda haurudi. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika jamvi la ukumbi wa vijana ambao tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali ya wewe kijana hapo nje yanayokukera na kukukereketa. Studioni nipo naye Ustadha Hafsa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya vijana na pia mshauri wa mambo ya ndoa. Ataungana nasi leo na siku zingine zijazo akituelezea kinaga ubaga kuhusu mambo ya vijana yanavyoendelea na mambo yanayokuathiri hapo nje. Popote ulipo pia unaweza kutuma maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunajulikana kama Alhuda TV, Twitter ni Alhuda_TV na Instagram pia pale pale tunapatikana kama Alhuda_TV. Popote ulipo usiende mbali, kwani mkoko ndo mwanzo wa alika maua. Na leo hii mpenzi mtazamaji, tunaongelea kuhusu elimu. Wenyewe wanasema kuwa elimu ndiyo nguzo ya maisha. Naam, labda nimkaribishe ustadha atupatie mawili matatu kuhusu yeye mwenyewe kabla hatujaenda kwa mada. Karibu sana ustadha. Naam, nashukuru kwanza kwa kuungana nami leo hii. Naam, labda pia utueleze wewe wafanya nini haswa haswa.
Naam, kwa majina ni Mwanajaha Hafsa Diko almaruf Ustadha Hafsa. Mimi ni ustadha, nina Markaz Ulumuddin Athi River, na pia mimi ni mwalimu msikiti wa Jamia Mosque Nairobi, na mshauri wa mambo ya kinafsi, mshauri wa vijana na pia mshauri wa mambo za kindoa.
Naam ustadha, labda moja kwa moja tukienda katika mada ya leo tunaongelea kuhusu elimu. Kwanza naomba unifafanulie mimi na yule mpenzi mtazamaji pale, elimu ni nini haswa?
Naam, Rukia, elimu ni maarifa, ujuzi. Siku zote hawezi akajiita mtu kwamba yeye amekamilika au yuko sawa bila kuwa na elimu au ujuzi katika jambo fulani. Kwa hivyo elimu ni ujuzi, na pia elimu hiyo aweza mtu kwenda skuli akasoma au akazaliwa amepata elimu hiyo, yani mambo ambayo kwamba anazaliwa mtu akijua tu moja kwa moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa ujuzi. Lakini la msingi ni kwamba mpaka aweze kusoma mtu ndio ataweza kuzidisha ujuzi, na hapo ndipo ataweza kujiita yeye ni mjuzi katika jambo fulani.
Na wenyewe wanatuambia kuwa hakuna mwisho wa elimu. Elimu ni bahari, haina mwisho.
Swah.
Naam.
Elimu ni kutoka anapozaliwa mtu mpaka anapoingizwa ndani ya mwana ndani.
Labda ustadha utueleze tu kuna aina ngapi ya elimu?
Aina ya elimu ziko nyingi, lakini tutaweza tu siku ya leo kuzungumzia aina mbili ya elimu. Kuna elimu ya secular knowledge au elimu ya kwenda skuli na kupata ubunifu wa kimaisha za kidunia, na pia elimu katika masala ya dini kama vile kwenda madrasa na mtu kuielewa dini yake kisawasawa.
Za kidunia.
Kwa hivyo hizo aina mbili za elimu ni muhimu sana kwa yule ambaye kwamba ni Muislamu na asokuwa Muislamu. Lakini maadamu sisi tunazungumza pale nje ili Waislamu waweze kufaidika, ina muhimu. Anapozaliwa mtu, jambo la kwanza pale alipoadhiniwa kwamba tayari amepewa ilmu na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu yupo na ni kitu gani ambacho kwamba anafaa kufanya. Kwa hivyo inasisitizwa na tunahimizwa kwamba tuwe ni wenye kujifundisha sana, au kwa mwanzo kabisa ni ilmu Allah ambayo ni hiyo elimu ya dini, ili mtu aweze kumjua Mungu wake, kisha mengine yanafuata baadaye ili aweze kuwa na maisha mazuri.
Naam ustadha, umeongelea vizuri zaidi kuhusu mambo ya elimu ya dini ambayo ulikuwa nataka kukuuliza swali ambao nataka kukuuliza kwa sasa. Katika century ambayo tuko nao hii generation 21st century, labda utuambie umuhimu wa kuzingatia elimu ya dini ni gani?
Kama ulivyosema 21st century, elimu ya dini pale mwanzo anapozaliwa mtoto ameadhiniwa tayari kwamba amemjua Mungu wake, amemjua mtume wake, ameambiwa habari hizo. Kwa hivyo lazima awe ni mwenye kupata ile foundation ya dini ili aweze kuwa na akida, yani awe na msimamo ya kumjua Mungu wake mmoja. Kisha akiweza kupata, akawa ni mwenye kuhifadhi Qur'an mathalan akiwa katika umri mdogo, haya mambo mengine itakuwa ni wepesi kwake yeye kushika ama kuielewa vizuri. Basi huyu mtoto akienda skuli na anamjua Mungu wake, na hizi changamoto ambazo kwamba tunapitia kwa sasa au vijana wengi wanapitia kama vile miziki au filamu aina tofauti tofauti ama hizi PlayStation. Kwa hivyo ikiwa hizo ehe.
Hizo zinaitwa temptations.
Sasa hizo ikiwa huyu mtoto hajapata Quran au hajapata elimu yake ya dini kisawasawa, basi atakuwa ni mwepesi wa kupotea, na hapo ndipo anapopotea vijana wengi, kwa sababu amekosa ile foundation ya dini.
Naam, ustadha, wewe pia ni shahidi wa jambo hili. Katika madrasa zetu ambao tunaongelea mambo ya dini, utaona kuwa watoto hawapendi madrasa kwa sababu ya mandhari ya pale madrasa, kwa sababu kwa akili ya mtoto anaona kwenda madrasa ni kuchapwa. Kule hausomi, hauwezi kushika mpaka labda ustadh ama ustadha awe na kikoto ama fimbo. Kwa hivyo kule hauwezi kusomeshwa mpaka ile upigwe kichapo. Na labda utufafanulie kidogo, je, hii ni ukweli ama kwa sababu imewekwa mandhari ya madrasa kuwa ni mandhari magumu, that's why utaona watoto wenyewe hawataki kwenda madrasa.
Hiyo ni kwamba mimi nitaweza kusema kwa lugha ya Kimombo misconception au sijui kwa Kiswahili misconception, lakini ni kwamba vile unavyosema watu wana fikra hizo lakini watu ni tofauti na sehemu ni tofauti.
Dhana mbaya.
Ikiwa mimi kama mzazi pale nyumbani kwangu nimeanza kumlea mtoto wangu kuielewa dini ni kitu gani, popote nitakapompeleka, licha ya kwamba mandhari ataiogopa, atasoma tu. Lakini sisi pia ambao kwamba ni walimu wa dini au sisi ambao kwamba ni wasimamizi au viongozi wa dini pia ni muhimu kwetu sisi kujaribu kutengeza ile sehemu iwe katika standard ambayo inahusiana na maisha vile ilivyo. Sasa ni kweli kuna baadhi ya vyuo ambao kwamba watoto wanachapwa au ile mandhari inamuogopesha mtoto. Sasa ni upande wetu sisi kama viongozi wa dini au walimu wa dini kubadilisha hizo fikra na kutumia njia mubadala ya kuweza kuwaelimisha wale watoto. Sasa ni vizuri, na ningependa kuwahusia walimu wenzangu au viongozi wenzangu, tujaribu kutafuta trainings ambazo kwamba ni tofauti tutakazoweza kumwezesha yule mtoto akapenda madrasa. Kwa nini wanapenda skuli lakini wanachukia madrasa? Ni kama vile unavyosema.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo sisi lazima tutafute njia au mbinu tofauti ya namna tutakavyoweza kuwalea watoto, mbinu ambayo kwamba ni bora zaidi namna alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kufata hisia zetu au kufata vile wanavyofanya watu wengine, lakini tujaribu kufanya au kutumia mbinu ambayo itawavutia wale watoto kuja kusoma madrasa. Almuhimu aweze kumjua Mungu wake na dini yake kisawasawa.
Kwa hivyo muhimu ni system za madrasa kidogo zifanywe mabadiliko. Naam, labda ustadha utueleze kwa nini pia ni jambo ambalo liko na tunaliona sisi sote kuzorota kwa elimu wakati huu wa sasa.
Naam, kama unavyosema, kuna fikra ya kwamba vijana wa Kiislamu au watoto wa Kiislamu wamelelewa labda katika ile mazingara ya kwamba hata asiposoma madrasa au asipokwenda skuli, by the end of the day atapata kazi, ataishi maisha mazuri. Na kuna msemo ambao kwamba ulikuwa ukitumika katika sehemu fulani, itakuwa ni kama jambo la kukejeli, lakini ujumbe umepita. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanasema kuwa maskini ni sunna, kwa sababu Mtume pia alikuwa ni maskini.
Wow.
Sasa hiyo hupelekea watu, na ikiwa Mtume yeye alikuwa hajasoma lakini aliweza kusurvive na maisha, lakini tunasahau kwamba tuko katika karne nyingine.
Endelea.
Sasa lazima watu wawe ni wenye kusoma ili waweze kuishi na maisha bora zaidi. Sasa ni muhimu, elimu imezorota katika familia zetu za Kiislamu kwa sababu hakuna ile ijtihad,
Ile uhamasisho kutoka nyumbani.
uhamasisho kutoka nyumbani kumwonyesha kwamba huyu mtoto una maisha yako utakayoishi, Mungu wako umjue, na maisha lazima una kazi lazima ufanye.
Hautoishi na wazazi maisha yako yote.
Kwa hivyo sasa mtoto anainukia akijua kwamba hata nisiposoma au nisipofanya bidii pale skuli, maisha itakuwa sawa, nitarithi au nitatafutiwa sponsor au nitaishi tu. Kwa hivyo inaanza na pale nyumbani, wazazi wajaribu kuwahamasisha watoto wao umuhimu wa elimu. Kuna zile sehemu ambazo kwamba yeye anakwambia mimi mtoto wangu maadamu madrasa anaenda on time na amehifadhi Qur'ani, yeye atosha, akiwa mtu mzima atajitafutia maisha yake
Kwa hivyo wanaweka kama elimu ya madrasa ama elimu ya dini ni Quran peke yake, wanasahau pia ni beyond Quran.
kabisa. Ni zaidi ya vile wanavyofikiri, kwa sababu hiyo Qur'ani imetufundisha sisi na Mwenyezi Mungu mwenyewe ashatuambia lazima na hiyo kazi tufanye, na hiyo Qur'ani yenyewe lazima tuifanyie kazi. Lakini kuifanyia kazi na hiyo kazi tunayotaka kuifanya lazima tusome Tuchanganye elimu hiyo baada ya kumjua Mungu na tujaribu kuangalia vile vipawa ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupa sisi, tukaiweka katika, tukapata skills, tukapata hizo mbinu ya vipi tutatumia vipawa vyetu, pamoja ya kwamba nimehifadhi Qur'an ndiyo itanielekeza mimi kiimani, lakini maisha lazima niishi kisawa sawa.
Naam, Ustadha, tumegusia sana swala la mambo ya dini, labda tukiongelea swala katika mambo ya elimu ya dunia. Na unaweza kumwambia nini kijana pale nje kuhusu umuhimu wa elimu pia ya dunia?
Naam, kama ulivyosema wewe pale mwanzo kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, ni uti wa mgongo wa maisha. Swah, ni sawa kabisa. Utaswali na hata Mungu ametuambia baada ya kumaliza kuswali, tokeni mkatafute vilivyomo ardhini, bimaana tokeni mkafanye kazi. Sasa ni vizuri mtoto baada ya kwamba amepata dini, mpeleke na skuli ajue kusoma na ajue kuandika. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume, yeye ni kiungo bora kwetu sisi, ni mfano, hatuwezi kuwa sawa naye. Kwa hivyo tukisema kwamba kusoma elimu ya dini peke yake yatosha katika maisha ya sasa, haitoshi. Manake hata ujaribu kutafuta kazi, lazima utaulizwa una karatasi gani, umefikia kiwango gani ya elimu. Sasa wewe ukiwa na ilmu din utakuwa umejijenga kiimani na pia kitabia na kadhalika. Ukipata dunia utaweza kuimplement ile maisha yako, lakini ikiwa una elimu ya dini na umeiacha hii ya dunia ukakosa kwenda skuli, utapata mwisho huna maisha ya kisawasawa, kisha unasema kwamba Mungu amenisahau. Utaingia katika ukafiri na umaskini utazidi, na pia tunairudisha ile hadhi ya dini yetu nyuma. Lazima watu wasome.
Naam Ustadha, shukran. Bila shaka mpenzi mtazamaji pale nje amefaidika, hususan kijana, kwa sababu hii kipindi chenyewe kinajulikana kama Ukumbi wa Vijana, kwa sababu tunawaangazia masuala ambayo yanawahusisha vijana hapo ulipo. Labda tukiendelea, tuambie zaidi kuhusu, kwa sababu tunaona kuwa vijana wetu hususan vijana wa Kiislamu wamedharau sana elimu ya dunia. Na labda utuambie labda changamoto ni gani na gani pale nje.
Changamoto ambazo kwamba wanazipitia vijana mpaka wanaona elimu ya dunia haina umuhimu wowote ni labda ile umaskini. Anaona kwamba skuli ni ya wale ambao kwamba wana pesa, lakini yeye akienda ile public school na performance yake labda sio mzuri, haina umuhimu yoyote kwa sababu najulikana pale mtaani mimi ni failure. Sasa hatilii mkazo, anaona kwamba yeye ni maskini, hawezi kuwa sawa na yule ambaye kwamba ni tajiri na anaenda skuli nzuri. Kwa hivyo umaskini siwe ni sababu ya sisi kutokwenda skuli. Na pia ile kuwapigia mfano wazazi wetu au jamaa zetu ambao labda wana maisha mazuri na hawakusoma. Sasa vijana wanawapigia mfano wakiona kwamba ikiwa mjomba wangu, rafiki yangu, shemeji yangu, babangu mwenyewe hakusoma na ana maisha mazuri, akijisahau kwamba yeye ni mtu tofauti na yule ni mtu tofauti.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama ndo unaungana nasi katika televisheni yako, kipindi ni Ukumbi wa Vijana. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad, na kama nilivyokuahidi hapo awali kuwa katika hii sehemu yetu ya pili tutakuwa nao vijana wawili ambao ni wa kike na wa kiume, watatueleza umuhimu wa elimu ya dini na dunia ambao leo ilikuwa mada yetu. Na pia studioni tuko naye Ustadha Hafswa ambao anatusaidia kuchanganua masuala ya dini na pia anasaidia vijana kuchanganua masuala ya kinafsia. Naam, labda nianze kuwakaribisha wageni wetu leo. Upande wangu wa kushoto niko naye kijana wetu wa kiume ambao anafahamika kama Rajab, na pia tuko naye binti yetu anafahamika kama Laila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Rajab.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tumeongelea kuhusu mambo ya umuhimu wa elimu ya dini na dunia. Labda unieleze wewe kama kijana na umweleze yule kijana ambao anatuangalia kwa sasa umuhimu wa elimu ya dini.
Naam, siwezi, shukran sana kwa kunikaribisha. Siwezi pinga elimu ya dunia na elimu ya dini, yote ni sawa. Lakini kwangu mimi elimu ya dunia ndo mwongozo wa kila kitu, na ndo elimu ya dini ndo mwangaza, ndo light. Yote atakayesoma, kama umesoma dini ya elimu ya dini na akhira pia ni sawa. So mimi nilisoma shule, nikawacha shule, nikasoma madrasa. Lakini yote nikakuja nikapata usaidizi kwa upande mmoja. Huku unasaidika, huku bado. Lakini yote ukisoma yote mbili, ya dini na dunia ni sawa. So yote ako pale nje, kama amesoma maybe dini akafikiria labda dunia haisaidii na maana, Basi aongezee pale alipo, aendelee, yote iko na faida.
Labda utueleze tu kidogo umuhimu wa elimu ya dini kwa upande wako wewe kama kijana wa kiume, imekusaidia vipi na changamoto ulizozipitia na vile ume overcome hizo changamoto zako.
Naam, shukran sana kwa kunikaribisha. Maybe langu ni kusema tu dini, elimu ya dini ni nzuri na pia elimu ya dunia pia nzuri. Lakini sana sana elimu ya dini. Sababu kwa katika elimu ya dini kuna temptation mingi huko nje, kama vijana zetu maybe wengine wanataka kufanya vitu kama kuvuta bangi, kula miraa, nini. Ukiwa katika dini huwezi fanya kitu kama hiyo. Sababu utajua utakuwa na time, unajua time yangu imefika saa kwenda kuswali, nitaswali. Concentration yako yote itakuwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Na siwezi sema pia elimu ya dunia ni mbaya kwa sababu generation yenye tuko saizi kuna kazi, kuna kutafuta kazi, kuna kushughulika na hapa kule. So huwezi sema utashinda na msahafu tu kichwani, unaona? Lazima pia elimu ya dunia pia ukuwe umeifanyia kazi, unaona? Kwa mfano tuseme kama mimi nilifikiria elimu ya dini labda ndo mpaka mwisho itanisaidia kupata kazi, nitatembea na makaratasi nini, kuulizia ustadhi nini, lakini saa hizi misikiti zetu ni chache, madrasa ndo hizo. So ningependa sana kuendeleza na ningejua dini zaidi hapo, lakini sasa maofisi ndo hizo wanataka makaratasi ya dunia, kizungu kizungu. Sasa ukienda na Kiarabu yako siku hizi maofisi ndo hizo zimekuwa sawa. Pia waweza kukole nje kama mtu amesoma anajua amekalia tu ustadhi ustadhi peke yake, ajirekebishe kidogo, angalie pia huko kwingine, unaona. Ndio si vibaya, lakini pia unafaa kuangalia kote kuwili.
Ukweli. Labda umesema kuhusu mambo ya vijana kujihusisha na mambo ya uraibu wa miraa, mambo ya kuvuta bangi. Ziko changamoto nyingi. Labda wewe activities gani ilikuwa ama unafanya ili usijihusishe na mambo kama hayo? Pia unaweza kusaidia kijana kule ambayo labda ako katika mambo kama ya uraibu na nini na nini.
Na kama okay, niliposema mwanzoni dini ndio kitu ya maana. So kama utakuwa na hiyo dini katika mind yako na akili yako, sidhani kama ungeweza fanya kitu kama hiyo, kwa sababu ukifikiria kwenda kukula miraa, kuvuta bangi, utajua Mwenyezi Mungu amekataa, hii ni dhambi nikifanya. So concentration yako itakuwa haiko katika.
Kwa hivyo ni mentality ya mtu vile dini inasema kuwa tumekatazwa tusifanye vitu kama hivyo.
Naam. Naam, naam.
Na tutarudi kwako Rajab muda usiokuwa mrefu, kwa sababu pia tunataka kumpatia nafasi binti yetu hapa Laila atuelezee kwa upande wake umuhimu wa dini ya elimu ya dunia pia yeye. Naam, assalamu alaikum Laila, shukran sana kwa kuungana nasi katika studio zetu hii leo.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran kwa kunikaribisha.
Shukran pia. Naam Laila, labda utuelezee tu kwa upande wako, utuelezee hadithi yako ama story yako kidogo ambayo inaweza kutupatia motisha sisi hapa studioni na pia kijana wote ambao wanakutizama pale nje, umuhimu wa elimu ya dunia ama shule, umuhimu wa shule.
Shule ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu siku hizi kwanza sisi kwa wasichana, watu wengi wanaona si lazima msichana aende shule, anaona yani bora yeye ajue kala Allah wa kala Rasul. Hataki kujua kama atajua hesabu, kizungu, hiyo si lazima kwake. Kwa mtu kama mimi, nilisoma, nikafika class 5, nikaona mwili imekuwa kidogo kidogo, nikaamua niache. Nikaenda madrasa, yes, nikasoma alhamdulillah, lakini si unajua madrasa iko na kiwango, lazima uende mahad. Nilipoenda mahad sikusaidika, niliambiwa ni lazima ukuwe na certificate ya KCPE ama KCSE, na mimi sijafanya. Lakini wakati bado iko, kama saizi kuna shule unaweza soma, unaweza ingia class ukiwa mkubwa na hautajali kwa sababu uko peke yako. Sasa saa hizi hatuangalii elimu moja, tunaangalia kwa zote mbili. Kwa sababu tukiangalia dini sana, dini itakusaidia yes, lakini hakuna venye utakuwa ustadha bila masomo yoyote. Kwa sababu pia hiyo kufundisha mtoto, kuna ile kumfundisha, kumwandikia, utaandikaje kama hujaenda shule? So unaona hapo dunia inasaidia kwa sababu hata ustadha ni lazima ukuwe umesomea dunia ndio utajua ustadha wako ndio itasimama kabisa ngangari. Ndio utajiamini mimi ni ustadha, utakuwa self, utakuwa na self esteem yako itakuwa juu kwa sababu hiyo elimu ya dunia kidogo.
Na labda nikuulize tu swali moja, ni kuwa je, uliacha shule we mwenyewe ama ni pale nyumbani uliambiwa uache shule?
Kuacha shule si kuambiwa nyumbani. Mwenyewe tu niliona mwili wangu imekuwa kubwa nikaona pia akili yangu, mentality yangu ilikuwa inaniambia shule si muhimu sana.
Na vile uko na mwili mdogo sasa, alikuwa nashangaa mwili wako ni mkubwa vipi?
Nimereduce kidogo, najua mazoezi zoezi kidogo.
Kabisa. Naam. Kwa hivyo ni we mwenyewe ilikuwa nani lako mwenyewe.
Mimi mwenyewe tu niliamua kuacha.
Na sasa ukafikiria nini ukaona ni muhimu mimi kurudi tena shule kusoma, na haukuogopa, haukujali mwili, haukujali umri, ukarudi pale shuleni?
Nilipo hiyo kila kuja kurudi shule venye nilienda mahad sikupata another option, ikabidi niitishe certificate. Alafu bahati mzuri nilikuwa na ustadha wangu, she's a psychology, so akaniambia Leila, kuna venye naweza kusaidia kadhaa na kadhaa. And akanipatia advice yenyewe nikaona ina make sense. Ndo nikaamua nirudi shule. Na self esteem yangu iko juu sana kwa sababu mimi hata ndo mdogo kwa class by the way.
Si nimekuambia mwenyewe uko na mwili mdogo.
Hapana, si udogo ya
Naam.
ndo nikaamua tu nirudi shule hata kama this year ndo nafanya mtihani ya KCPE inshallah.
Mashallah, na tutakutakia kila laheri.
Amin.
Naam, labda Laila utuambie kuwa wewe ni mtoto wa kike na kuna changamoto nyingi sana kule nje. Labda changamoto kama wewe mtoto wa kike wa Kiislamu ni gani na vipi unaziepuka changamoto hizo?
Ndio maana nakwambia ukiwa na elimu ya dini ni vizuri. Changamoto nikienda kwa mfano kama shule, kuna ile wasichana wanavaa venye wanataka, lakini wewe ukitaka kuvaa hivyo unakumbuka kuna Mungu. Jua na kuona juu unapata madhambi. Hiyo ni changamoto ingine yenye kama shule, yes, alhamdulillah peke yangu ndo nakaa Muslim kwa sababu venye najistiri. Hiyo changamoto yani imetukumba sisi wasichana. Utapata si rahisi msichana avae hijab yake ama buibui yake kwa sababu ile amefocus kwa dini, kwa dunia sana, hajakumbuka dini. Sasa unaona ukiwa kwa dini na dunia itakusaidia, utafanya dunia, lakini ukitaka kufanya madhambi utakumbuka Mungu anasema.
Na labda kidogo tukimalizia malizia ushauri wako kwa kijana pale nje ambao anakutizama, labda ungependa kuambia nini umuhimu wa elimu vile tunaongelea kuhusu mambo ya elimu?
Mi ningependa kusia kijana mwenzangu, ilmu usichague, soma ilmu yote, enda dunia na uende pia masomo ya kidini, kwa sababu kama tunavyoona historia yangu umeona nilisoma dini nikidhani dini itanisaidia, lakini nilivyoenda kwa madrasa niliambiwa ni lazima nitoe certificate yoyote yenye niko nayo, na sikuwa nimesoma kwa sasa ilibidi nifanye nini? Nirudi shule. Na singependa upoteze time yako kama venye nilipoteza yangu. Soma ujana wako, yani tumia ujana wako kwa kusoma zote mbili, combine, kwa sababu ukicombine kila kitu itakuwa sawa.
Mashallah, na tunakutakia kila laheri katika mtihani wako mwaka huu inshallah.
Amin.
Naam, labda tukija kwa ndugu yetu hapa, labda pia tupatie nasaha mbili tatu kwa vijana wenzake ambao wako pale nje, nasaha yake ni gani kupitia mambo ya elimu?
Naam, nasaha yangu kwa wale wako nje kule, ukiona wewe ni kijana na maybe umesoma dini, usibaki na dini peke yake, tafuta kwingine pia. Chokore chokore kwingine utapata, itakusaidia katika maisha yako. Na kama maybe uko na dunia peke yake, usibaki nayo. Tafuta kote kweli, itakusaidia. Shukran.
Shukran, asanteni sana Laila na Rajab kuwa nasi na kutuelezea stori zenu ambazo zinatupatia motisha, zinatupatia mori wa kutafuta elimu zaidi. Labda sasa tukirudi kwa Ustadha Hafsa, labda una lipi kwanza la kuambia vijana wetu hao ambao wameungana nasi katika studio zetu za leo?
Naam, mazungumzo aliyoyasema Rajab, kuna pahali ambapo kwamba labda ningependa tufafanulie zaidi. Alisema kwamba alisoma skuli na akawacha, kisha akasoma madrasa. Je, hiyo madrasa alimaliza? Na pia ni vipi ambavyo kwamba sasa anajikimu kimaisha kwa hiyo elimu yake ya dunia na elimu ya dini?
Naam, shukran. Naam, nilisoma madrasa lakini sikumaliza madrasa. Lakini kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiri labda nikisoma madrasa nitapata maisha mazuri, labda wengine naona wenzangu wanakuwa maustadhi wanasoma. So nikakuja nikawacha madrasa, maisha ikakuwa ni kuhustle tu hapa kule, leo riski nini unatafuta.
Ulikuwa ushaacha pia shule?
Nikaacha shule pia. Saa ilikuwa nisema wacha nitafute hii ingine, labda nisome madrasa maybe itanisaidia. Lakini pia venye niliacha madrasa, maisha ikawa ile ile, yote nimeacha nusu nusu, unaona. So Maisha ikawa ni kuhustle hapa kule, kutafuta tafuta. So ikawa hivyo hivyo tu. So mpaka saizi na hustle. Ndio nikakuja nikarealize kumbe ukiwa na yote mbili, ukiwa na dunia na ya dini pia unaweza faidika.
Naam, na ushawahi kufikiria kuwa kurudi shuleni ama pia madrasa kwa sababu zote uliacha katikati?
Naam, ningefurahi sana ningepata hiyo opportunity. Ningechukua, ningeenda madrasa.
Labda changamoto kubwa kwa sasa ni nini? Ni karo ya shule ama ni we mwenyewe bado unaona wacha nitafute kazi nitajiendeleza mwenyewe?
Na mimi mwenyewe naona labda nikitafuta kazi, nikipata, lakini pia kazi yenyewe kutafuta ni ngumu. Sababu sasa ile elimu uliachia pale katikati, so pia mwenye kukuandika hawezi kuandika ukiwa una elimu nusu, unaona. So ningepata hiyo chance ningechukua haraka sana.
Naam, kama vile alivyojielezea Leila, masha Allah, si kwa ulimwengu wa sasa au vijana wa kisasa, mtoto wa kike akiona kwamba yeye ashafikisha umri wa miaka 17, kama vile alivyosema umri wake ni miaka 17, aona arudi skuli afanye nini? Kwa sababu miaka 17 saizi labda mtu anafaa awe either form 3 au amemaliza form 4. Lakini yeye miaka 17 yuko klasini, class 8, anasoma na watoto wa miaka 12, miaka 13. Kwa hivyo ni funzo ambao kwamba tunapata, haitoshelezi, si umri. Mtu akiwa na ile hamu kama vile Leila alivyotuelezea au tulipoenda mapumzikoni, alisema kwamba ilikuwa ni ndoto yake, alikuwa na ndoto ataka kuwa mtu fulani katika maisha, alikuwa tamani awe mwalimu wa madrasa au integrated school. Hiyo ndio ndoto yake. Na pia aweze pale school, aweze baadaye aweze kufungua skuli yake. Sasa akaja kuona kwamba hiyo skuli ndio niweze kuifungua mimi, nitaweza kujisajili kama nani ikiwa sijapata upande wote, ndipo akaamua kurudi kusoma. Bimaana umri si lolote, ni wewe mwenyewe ukiwa na ile hamu ya kutaka kusoma na ikiwa tayari umeset goals zako katika maisha au una maono, unataka kujiona wapi baada ya muda fulani, utafanyia bidii muda wako wa sasa ili uweze kujiona pale unapotaka. Ama kwa upande wake Rajab, ni funzo kwa vijana na pia kwangu mimi kama mwalimu au mzazi kwamba pale unapoelezewa umuhimu wa elimu ya dunia au umuhimu wa dini, zile changamoto za ujana lazima mtu akumbane nao, kwa sababu kuna msemo ambao kwamba unasema ujana ni wendawazimu, bimaana vituko au vitimbi wanavyofanya vijana ni sawa tu, mwendawazimu anatembea akiwa uchi, lakini vijana vitimbi vyao, hata mimi kwangu mimi huona ikiwa mtu hawezi kupambana nayo anakuwa tani zaidi ya yule mwendawazimu ambaye anatembea uchi akaonekana ni mwendawazimu, other than yeye anayevaa nguo na vitu anavyofanya haviingii akilini. Kwa hivyo itakuwa ni funzo. Na kwake Rajabu ningesema kama vile anavyo bado kama ana moyo wa kutaka kujiendeleza ni katika elimu ya din ama ni elimu ya dunia, hajachelewa. Umri wa miaka 20 si kuchelewa.
Kabisa.
Labda atajishughulisha ikiwa ndoto yake alikuwa anataka ni awe nani katika maisha. Yeye Leila alitaka awe ni mwalimu wa integrated school na baadaye aje afungue skuli yake. Bimaana alikuwa na goal. Sasa labda katika kumsaidia Rajab na vijana wengine ili asije akawacha kitu nusu. Waona yeye alijaribu kubahatisha, wacha nione labda nataka kuwa imamu. Akasoma akaona pale hapana, mimi si imamu, akawachia madrasa katikati.
Hakuna imamu.
Sasa ningemshauri ajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kwamba anataka katika maisha yake na pale anapotaka, kisha ndo ataweza kujisaidia.
Hata mwenyewe pia nimejifunza jambo moja kupitia kwa Rajab ni kuwa katika maisha hakuna kubahatisha.
Naam.
Usiseme wacha nisome shule labda nione kama itaniletea pesa, ama wacha nisisome shule nijaribu madrasa nione kama itanipatia kazi rahisi.
Naam.
Kwa hivyo hakuna kubahatisha katika maisha.
Kweli.
Lazima uwe na ile wenyewe naita end goal. Unajiona wapi baada ya miaka 20, baada ya miaka 10. Alafu wewe mwenyewe pia ile katika akili yako unaiweka kwenye akili yako kuwa nataka kuwa kitu fulani na fulani, alafu unatia bidii pale. Na labda ustadha tu kwa wazazi, je, unawaambia nini wazazi? Kwa sababu wazazi wenyewe wanakuambia charity begins at home.
Naam.
Mtu wa nje haezi kuja ndani ya familia yako, kwa watoto wako, kwa vijana wako wa nyumbani. Labda kwa sababu wao ndo wana ile nani kubwa pale nyumbani kama wazazi. Labda ungependa kusema nini upande wao?
Ushauri wangu ningetoa kwa upande wa wazazi ni kwamba tujaribu kuchukua kuikabili majukumu yetu kama wazazi. Tatizo ni kwamba changamoto za kimaisha imetupelekea sisi wazazi kukimbia kutafuta, lakini hatujiulizi tutatafutia nani. Jawabu siku zote ni kwamba tutatafutia watoto wetu. What is the purpose? Yani lengo na shabaha ya kile tunachokitafuta ni gani? Allah ikiwa amekujalia amekupa watoto, jukumu lako ni kwamba kuwapa wale watoto malezi bora. Na malezi bora zaidi ni pale utakapompa huyu mtoto elimu. Na haswatan ukimpa yeye elimu ya din, kwa mfano wake yeye Rajab asema Ile elimu ya dini aliyokuzwa nayo kutoka akiwa madrasa imempelekea yeye kukabiliana na changamoto za kimaisha akijua kwamba Mungu yupo. Ninachokifanya, je, Mungu ananiona? Au ninachokifanya, je, namridhisha Mungu? Bimaana mzazi aangalie mtoto wake, aijenge akida, amjue Mungu wake. Kisha kadhalika wazazi tujaribu kuwapa nasaha watoto wetu, tuwaelekeze kwamba ataka kuwa nani katika maisha. Usimwonyeshe yule mtoto tu kwamba we ukisoma utasoma kwa sababu mimi nimesema ufanye course fulani, au fulani anasoma kitu fulani amekuwa fulani. Tujaribu sisi wazazi kuwapa ushauri watoto wetu, tukawe nao chini. Ikiwa watoto tuseme, tulipoenda mapumzikoni, yeye Rajabu alituelezea kwamba kile kilichompelekea yeye kuacha skuli ni alikuwa anaona yeye si performer. Wenzake wanapata A, wenzake wana kwa sababu wanaenda private school.
Kwa hivyo hiyo haijalishi, isimfishe mtu moyo.
Hiyo haijalishi, wazazi waongeleshe watoto wao, si yule ambaye kwamba anapata A na wewe ambaye kwamba unapata C, una sehemu yako katika maisha.
Kweli.
Sasa ni wazazi tuchukue jukumu letu kuwashauri watoto wetu katika masala ya elimu ili kuwapa maisha mazuri ya baadaye, na pia kuwashauri katika masala ya dini yao ili kuwapa maisha yao mazuri fi dunia wal akhirah.
Na popote ulipo, kama ni mzazi pia unatitizama hili jambo pia linakuhusu wewe hapo nyumbani. Labda kukumbusha tu, kipindi ni Ukumbi wa Vijana, na hapa studioni leo niko na Ustadha Hafswa na vijana ambao wanafahamika. Upande wangu wa kushoto ni Rajab naye Laila, pia wametuelezea historia yao kidogo kupitia mambo yao na changamoto walizozipitia za elimu. Na kama wewe hapo nje pia uko na story yako unaweza tupatia, alafu tunaweza kusoma maoni yako. Na pia tunapatikana pale katika mitandao yetu ya kijamii, na pia unaweza kutuma maoni yako kupitia nambari yetu ya SMS. Labda katika hali ya kufunga funga jamvi letu kwa siku ya leo, labda ustadha, ushauri wako ni nini kuhusu elimu kwa kijana ambao anatutizama pale nje?
Asema Mwenyezi Mungu, je, ako sawa yule anayejua na yule asojua? Kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu jawabu ni kwamba hawatokuwa sawa. Manake anayejua yule ambaye kwamba ana ilmu, ana ujuzi wa jambo fulani na ataweza kuwa na mwelekeo katika maisha. Ama yule ambaye kwamba hana elimu, hana ujuzi wa jambo lolote, yeye ataishi ni gofu tu. Kwa hivyo tutilie maanani elimu na tujue kwamba kiwango uliofikia wewe siku zote kuwa na azma ya kwamba lazima nipige hatua kutoka sehemu niliyopo nikienda kwingine. Elimu haishi. Usione kwamba hata kama umesoma umefika wewe ni dokta au umepata PhD au wewe ni profesa, ukaona kwamba ulipofikia imetosha. La, elimu haina mwisho. Kwa hivyo tujibidishe kuendeleza elimu zetu, na la muhimu isiwe ni elimu tu tukajaza makaratasi tu ndani ya majumba kwamba mimi nimesoma hii nikasoma ile, kuifanyia kazi. Sasa tuzidishe kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie elimu ambazo kwamba tunazo sisi iwe na manufaa kwetu sisi duniani na kesho akhera. Na watoto pia au vijana wakichagua courses ama zile professions ambazo kwamba wanataka kuzichukua, asisome tu, lakini ajue hiyo kosi anayechukua itakuwa na manufaa kwa maisha yake au ni vipi. La muhimu tusome ili tujiondoe kwenye kiza.
Kabisa. La muhimu nitarudia, kusoma. Elimu ni kila kitu. Naam, asanteni sana kwa kuungana nami siku hii ya leo, mumenufaisha watu pale nje. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi cha Ukumbi wa Vijana ambao huwa tunaangazia masuala ya vijana. Ni matumaini yangu kuwa umenufaika, umefaidika, umeelimika kupitia stori za vijana wetu ambao tulikuwa nao studioni. Sisi hadi wakati mwingine tunakuambia maasala.